Kero lako.
Kitu ambacho kinanikera kabisa na katiba ya mwaka wa 2010 ni kwamba ilipeana nguvu nyingi kwa hawa wanasiasa. Sasa haikupeana nguvu kwa hawa wengine kama watu wa biashara, na ndio maana jambo ambalo linatusumbua sana is the political equation.
Shikilia hapo ndugu yangu, naona kwamba nini ambacho wewe kimekukera na katiba hii ya mwaka 2010?
Unaona mtu kama anaitwa women rep, kuna kazi yake ni pesa tu, mshahara bure. Senator hakuna kazi yake, ni pesa tu, yaani kuongea kuongea alipwe, itusaidie sisi.
Kitu kimenikera kabisa ni kugatua ufisadi kucha hapa chini. Hiyo ndio imenikera kabisa, na hawajaweka mikakati kama mtu ameiba anafanyiwa nini. Hiyo implementation and the formulation of some laws.
Hii katiba imefanya ya kwamba maidara mbalimbali kama zile EACC, DCI, ODPP, Judiciary hazina uwezo ambao ulikuwa umekisiwa kuwa ili isaidie katika ufisadi, tuweze kuwa na nchi ambayo iko na uwezo wa kusaidia wananchi wake.
Kama saa hii pesa nyingi zikikuja hapa kwa counties, nyingi zinaibiwa na hakuna sheria ambao itakaosimama na kuwaadhibu wale ambao wanaiba hizi pesa.
Kero lako.
Je, unahisi kwamba katiba hii mpya imechangia katika gharama ya maisha kuweza kubadilika?
Imechangia kwa sababu kitu imefanya everything was devolved to counties, meaning the taxes were to be added so that to satisfy the allocations from the national government. That is the reason as to why even goods, the common goods are very expensive.
Kipi ambacho kimekukera na katiba hii?
Hiyo katiba tangu ibadilishwe hatujaona mazuri, maisha inaendelea kuzidi kuwa ngumu, kumaanisha mahali tunaenda inaelekea kuwa mbaya zaidi.
Unahisi kwamba katiba hii imesaidia katika kukuza kaunti?
Kwa kukera kwangu ni kwamba ilipatia viongozi wetu, wacha nitumie jina kichwa, kwa sababu sasa wako na uhuru wa kutoa pesa kwa consolidated fund, anaweza kufanyia chochote. Kama hii Citizen, hujui pesa ilienda wapi.
Hii katiba ya Kenya haina sehemu kabisa, haijanifurahisha, haina sehemu ya mwananchi. Mwananchi amezidi kunyanyasika mpaka wakati wa sasa. Kwa hivyo naomba serikali kama inaweza zingatia mwananchi kwanza katika hii katiba, itakuwa na manufaa sana kwetu sisi wananchi, lakini kwa sasa haitusaidii, haitufevi hata kidogo.
Kutoka kaunti ya Kisii, jina langu ni Kombo Alphayo.
Kero lako.